Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com, ambapo hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii kulisambaa taarifa ama uvumi unaodai kuwa aliyekuwa mbunge wa zamani wa Iringa mjini ambaye kwa sasa ni mwanachama wa CCM, Mchungaji Peter Simon Msigwa kurudi chama chake cha awali, yani Chadema. Uvumi huo umekuja ikiwa ni baada ya Chadema kuja na kampeni yao ya No Reform No Election, ambapo pia hivi karibuni aliyewahi kuwa katibu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa kurudi Chadema. Hivyo tetesi zikawa huenda na Mchungaji Msigwa naye akarudi. Ayo TV imemtafuta Mchungaji Peter Msigwa, ambapo mbali na mambo mengi aliyozungumza amejibu kuhusu tetesi hizo. Anayekusogezea exclusive hii ni ripota wako wa nguvu kutoka Iringa, Gervas Edmund.
Naitwa Msigwa. Uvumi huo nimeusikia kwenye mitandao, lakini niseme tu kwamba mimi sijawahi kuwa na msemaji wangu wa kisiasa, sijampa madaraka mtu yoyote kusema kwa niaba yangu kuhusu mustakabali wangu wa kisiasa. Kwa hiyo haya ni maneno tu ya watu ambao wanabashiri na wale ambao hawanitakii mema. Niliondoka Chadema kwa sababu Chadema ilikuwa imepoteza misingi ya kidemokrasia, haki na ile dhana nzima ya upingaji ufisadi. Na mtambua kwamba uongozi umebadilika. Uongozi huu umeahidi kukifanyia reform chama chao. Mheshimiwa Lissu alisema kwamba atabadilisha katiba kuhusu ukomo wa uongozi, masuala ya viti maalum, ukomo wao. Nadhani Chadema bado ina wakati mrefu wa kuhakikisha kwamba haya walioyasema wataishi kwa vitendo ili Watanzania wawaamini. Kwa hiyo wana haki ya kujenga chama chao, lakini mimi binafsi sasa hivi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, naendelea kukijenga Chama cha Mapinduzi, na yeyote anayesema mimi narudi Chadema ni muongo, ni mzushi. Mimi mwenyewe ndio Peter Msigwa. Sasa hizo taarifa nazikanusha, ni za uongo, ni za uvumi, japokuwa najua kuna watu wengi sana wanapenda nirudi Chadema, lakini sina mpango huo na wala sijafikiria. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Wanaeneza uvumi huu kwa sababu wao wanaamini kwamba niliondoka Chadema kwa sababu ya Bwana Mbowe jinsi alivyokuwa anaongoza chama. Lakini now is the history, the page is closed. Mimi niko na Chama cha Mapinduzi, niko kwenye green, I'm here to stay. Mwanachama ambaye nina privilege kwamba nimekuwa upande wa upinzani na sasa niko Chama cha Mapinduzi. Chadema na vyama vingi vya upinzani Tanzania vinajulikana kwa kile wanachokipinga. They are known for what they are against. Lakini CCM inajulikana kwa kile inachokisimamia. Kwa hiyo sasa niko kwenye siasa za utekelezaji. Wao wanasema kwamba wanapinga sera ya kilimo, wanapinga sera ya afya. Hawaweki mezani wao kilimo watafanyaje, vyanzo vyao watafanyaje. Wanaongea maneno ya jumla jumla kuhusu kilimo, kuhusu afya, kuhusu umaskini wa Watanzania, lakini hawaendi kwenye details kwamba mapato watayatoa wapi, hicho kilimo watafanya reform kwa mtazamo gani. Kwa hiyo mimi niko sasa kwenye chama ambacho ni utekelezaji, kuhakikisha tunaendelea kuboresha. Sisemi CCM ni malaika, kila kitu kiko vizuri. Maendeleo ni gradual. Kwa hiyo mimi niko kwenye eneo la utekelezaji na kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kinachukua ushindi wa kishindo mwaka huu. Na niwashauri tu wasiweke mpira kwa pani. Wanaweza wakawa na hoja nzuri, lakini the fact kwamba una hoja nzuri haimaanishi kwamba hoja ukitekeleza vibaya kwamba utafanikiwa. Hoja ni jambo lingine, lakini namna unayotumia kupata hiyo hoja unayoileta ni swala lingine. Kwa hiyo mambo yao ya no reforms na no election wanatakiwa wayatafakari, warudi kwenye uchaguzi. Ina hasara kwao zaidi kuto kushiriki uchaguzi kuliko faida. Pamoja na malalamiko wanaweza kuyatoa, mwaka huu Wameshiriki serikali za mitaa, na Mheshimiwa Mchengerwa amesema kulikuwa na changamoto na matatizo, lakini imewafanya wapate walau wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji. Kwa hiyo hiyo ni hatua moja kwenda mbele. An inch to the right direction is better than a mile. Kwa hiyo kuto kushiriki uchaguzi kwao ni hasara zaidi, na ndio maana wakina Kizza Besigye wamepigwa, wamewekwa ndani, hawajawahi kuacha kushiriki uchaguzi. Ndio maana Hichilema kule Zambia alikuwa anapigwa na Lungu, alikuwa anawekwa ndani kwa sheria zile zile, lakini hakuacha, kwa sababu uchaguzi ndio unaokutambulisha kwa watu na watu ndio wanakufahamu. Baadaye leo tunamwona ni rais wa Zambia. Yule rais wa Senegal alipoulizwa kwamba mbona unaendelea kushiriki wakati sheria ni zile zile, akasema kushiriki uchaguzi ndio njia pekee ya kuonyesha madhaifu ya serikali, lakini vile vile na kuonyesha madai yetu. Wao kuto kushiriki uchaguzi ni hasara kwao. Kwa hiyo wanaweza wakawa na hoja za msingi, lakini washiriki uchaguzi. Hizo hoja tukae mezani tujadiliane kama chama, pamoja na kwamba serikali kuna hatua zingine ambazo zimechukuliwa. Miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ni miaka ya mafanikio sana. Kati ya marais wote waliowahi kutawala katika nchi yetu ni rais pekee ambaye kwa muda mfupi ameshusha pesa za maendeleo kwa wananchi kuliko rais mwingine yoyote. Kwa mfano, katika kipindi ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan amekaa madarakani, vituo vya afya kipindi hicho hicho alichokuwa amekaa Mwinyi vilijengwa vituo vya afya 6. Kipindi hicho hicho alichokaa Mkapa vilijengwa vituo 106. Kipindi hicho hicho alichokaa Kikwete vilijengwa vituo vilikuwa kama 400 hivi. Alivyokuja Magufuli alikaribia kidogo, lakini kipindi hiki cha Dr. Samia Suluhu Hassan vimejengwa vituo zaidi ya 1000. Huo ni mfano tu kwenye afya. Ukienda kwenye matatizo ya vyumba vya madarasa, ukienda kwenye masuala ya elimu, ukienda kwenye kilimo, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo ni miaka ya mafanikio sana ambayo kimsingi anastahili kupewa miaka mingine mitano ili aendelee kuongoza nchi yetu, na ninaamini miaka mingine mitano itakuwa ya mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo waziri mkuu alipokuwa anasema watu waende VETA, alikuwa anataka watu wawe practical. Kuna watu wana nadharia sana kwenye kama ambavyo nadharia hii ya no reform no election ni nadharia. Kwenye siasa kuna political science na applied politics. Sasa ukienda kwenye applied politics, hii nadharia wanasema Chadema haiwezekani, au watu wa kuandamana hawapo, wa kupinga huo uchaguzi hawapo. Sasa hata katika swala hili la elimu kuna nadharia na vitendo. Waziri mkuu nadhani watu hawajamuelewa alichokuwa anataka watu wawe watu wa vitendo, wa apply. Kwa mfano, ana maana kwamba watu wakienda VETA wanajifunza kuchomelea, wanajifunza kushona, wanajifunza kujenga, wawe watu ambao practical kuliko kuwa na madigrii umeyaweka ukutani ambayo hawakusaidii. Kwa hiyo in a nutshell ni kwamba nataka watu wawe chini, wafanye kazi, wafanye kwa vitendo, kama ambavyo mimi nafuga hivi, unaniona nauza mayai barabarani, ndio pamoja na digrii yako. Hapa kuna dada moja hapa na digrii ya sheria hapa, lakini anafanya kazi hapa kwa sababu inalingana na mazingira aliyopo. Utasema wewe una digrii alafu huweki meza chakula mezani, ni useless. Na mtu yeyote ambaye anasema ana degree, ana masters, hiyo masters inamshindwa kuweka mkate mezani, ajiulize vizuri hiyo masters inamsaidiaje? He wasted his time na alipoteza hela za wazazi wake. Afanye kazi yoyote, mazingira yamebadilika.